Mtandaoni sasa hivi kinachoendelea ni mahaba mazito kati ya Ruby na Mose Iyobo. Utafahamu kapo yao imekuja kufahamika siku za hivi karibuni kwenye birthday ya Mose Iyobo, ambapo Ruby alimposti na kuandika yale aliyoyaandika, na Mose pia baada ya hapo tukaona siku ya pili amekuja kuweka video inayoonyesha chumba chake namna ambavyo kilipendezeshwa kwa nguvu ya Ruby, na hii ilikuwa ni special kwa ajili ya kusherehekea birthday yake. Lakini kuitana majina mazuri mazuri na matamu ya kimahaba ndo vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi huko kwenye peji zao, kwa maana ya peji ya Mose Iyobo na peji ya Ruby. Sasa unafahamu mahusiano yao naweza kusema yamemake headlines kwa sababu moja. Utakumbuka Mose alishawahi kuwa na mahusiano na Aunty Ezekiel, lakini pia Ruby alishawahi kuwa na mahusiano na Kusah, na Kusah na Aunty wao walishaingia kwenye mahusiano yao, wana muda wamepata mpaka mtoto, hilo linafahamika. Kwa hiyo hata wao kuamua kuja kuingia kwenye mahusiano sasa hivi kwa maana ya Ruby na Mose, wengi wameona kama wanalipiza kisasi, wana revenge. Na ndio maana unakuta hata post za Ruby kuna siku ameweka video Hamisa Mobetto ex wangu, na kwenye hiyo video Hamisa anasikika akiuliza ama akiimba anayemmiliki ex wangu nani, mbona kama bado anapiga simu kwangu. So wengi wakawa wanaona kama vijembe kama hivi ni pengine kuwarusha roho upande wa pili. Sasa Kusah ameandika vitu kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story ambavyo kwa kiasi kikubwa wengi wametafsiri pengine inaweza kuwa ni majibu kutokana na haya yanayoendelea kwa Ruby na Mose Iyobo. Kwenye sehemu ya kwanza ameandika cheusi kajazwa rangi ndii kanyimwa akili. Alafu sehemu ya pili ameweka hii nadhani ni ngoma yake mpya ambayo pengine ameandika hivi karibuni.
Maneno ni mengi na hicho kisauti nyororo, sikuja niimbe we ukatike kindombolo ya baba. Maneno ni mengi na hicho kisauti nyororo, sikuja niimbe we ukatike kindombolo.
Sasa hiki ambacho Kusah anakiandika akisema kwamba masuala haya sijui weusi umenyimwa akili. Unafahamu Mose ni mweusi na amekuwa proud na rangi yake. Nakumbuka hata leo pia nimeona kuna post yake anajisifia ama anaisifia rangi yake. So kwa hiki ambacho amekiandika Kusah, watu wameona kama ni dongo kwenda kwa Mose Iyobo. Lakini pia kwenye hiki kipande cha wimbo umekisikia anasema kwamba singoja niimbe wewe uje ukate kindomboro. Yani unafahamu Kusah ni mwimbaji na Mose yeye ni dancer. Kwa hiyo Kusah anasema ama ni kama anamwambia Mose subiri niimbe wewe uje kuwa dancer kwenye ngoma yangu, kwa tafsiri nyingine. Kwa hiyo ni kama namna ambayo watu wameona pengine Kusah anajaribu kujibu yale ambayo yamekuwa yakiendelea upande wa pili kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wengi wamekuwa wakitafsiri kama mahusiano ya Mose na Ruby yamekuja kuwarusha roho Aunty na Kusah. So ndio hivyo, ni masuala ambayo yanaendelea sasa hivi huko social media na yameweza kuchangamsha genge, naweza kusema la watu ambao pengine walimiss kuona masuala ya couple za namna hii zinatokea na vitu vingine kama hivyo. Najua hata wewe una mengi sana ya kuzungumza ama una vile ambavyo umekutana navyo huko na pengine vimekufanya ama vinaweza kukufanya useme chochote kuhusu haya ama hii cycle ya mahusiano ya Mose, Ruby lakini pia Aunty na Kusah. Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.